Oh my goodness, guys, this is a very, very sad news about Baba Raila Odinga. Guys, I know a lot of you already saizi mnajua that Raila is gone, guys. Raila is gone. Huh? And I'm here nikijiuliza maswali. Yani after watu kumpost baba amekufa for a whole month, saizi ndio amekufa. Guys, Raila amekufa leo hii asubuhi saa 1:45 na alikufia nchini India. Guys, alikuwa ameenda pale juu ya treatment na afya yake haikuwa mbaya vile, cause guys, inasemekana kuwa that morning alikuwa on a walk na sistake na msichana wake na alikuwa na personal doctor. Okay? Sasa wakitembea tu ile mazoezi ya asubuhi, baba akaanguka akapata heart attack na akaenda hivyo. And I'm here nikisema tu ile wimbo yenye this guy ni Demetrio alisema kuwa like, yani watakuwa watakula pesa hapa nyumbani, wagojeke, wapelekwe waende wakatibiwe huko majuu, alafu sasa wakirudi wanarudi wakiwa kwa casket. That's what have happened to baba. And I'm here mourning, yani sisemi ni kitu mzuri. I'm here mourning cause pia mimi, unajua baba have really really played part in this country. Ameplay part sana, like unajua amekuwa kiongozi wa watu wengi sana, especially the ODM party, watu wenye huwa wanamfuata ama wenye wanamwamini sana baba. And guys, hata sisi pia sasa tuseme kama Wakikuyu, watu wenye tumekuwa tukisupport tuseme Uhuru, tumekuwa tukisupport Raila, tulisupport Kibaki, and here now tunasikia baba amekufa. Just know like aliplay part kubwa sana kwa hii nchi cause alikuwa side ya upinzani, okay? Without him hii Kenya haingekuwa venye imekuwa, haingekuwa. Kila mahali lazima kunakuwa na upinzani, okay? And sometimes nasemanga hakuwezi kuwa na maendeleo kama hakuna upinzani. Sometimes upinzani inakuanga nzuri, ndio at least unapata kunaendelea. And I'm here nikisema kuwa okay, the followers ama watu wenye walikuwa wanampenda baba sana, Mungu at least alikuwa anawaandaa. Mungu alikuwa amewatayarisha vizuri tena sana, and you should thank God. Unajua kwa nini? Cause Raila hakukufa ile time yenye alikuwa kwa damu yenu. Saizi alikuwa ashatoka kwa damu. Ukweli mnampenda, Ukweli mlimheshimu, okay? But saizi alikuwa ashatoka toka kwa damu cause the followers, okay, wa baba wali feel like they were betrayed ile time ya handshake ya Ruto na ya Ruto na yeye, and even before that walikuwa washa feel betrayed somehow. Ndio sasa hii ikikuja kuhappen sasa wakakuwa wamefeel they are so so betrayed, na sasa pale ndio walianza kumtoa kwa roho zao. So most of them saa hizi ukiangalia ukweli wanaomboleza, but ile uchungu hawana ile uchungu sana. Cause guys, acheni niwaambie, kama ingekuwa ni hapo before ile time nini wafuasi ama followers wa baba walikuwa kwa damu, na kuambia saa hizi kila mahali, yani Kenya kungekuwa na moto, Saa hizi naona tu nchi imetulia, hata hakuna shida. Ukweli kunakaa kuna huzuni kidogo, but ukiangalia mahali kama Kisumu, watu wanaendelea tu na kazi zao, they don't care. Kitu yenye tu wanasema ni unaona tu kwa mtandao amekufa na una hiyo unaacha. Ha? Unasema sasa may he rest in peace. But on the other way loud, baba Mungu amembariki. Let's talk the truth and let's call the spade a spade. Mungu amebariki baba. Niambie 8 years, wewe unasema nini? 8 years na saizi venye tuko, Na hii maisha yenye tuko nayo saizi Kenya, venye saizi watu wamepata maugonjwa and whatever, na anagoga 80. He is blessed. Amebarikiwa and ameplay part kubwa sana kwa hii nchi yetu. So tunafaa tuseme tu rest in peace. Kazi yake amefanya, amemaliza, and guys, the life have to continue. Saa hizi hata ndio namuona Oga Obinna pale mpaka amenifanya nicheke tu nikiwa kwa maombolezi. Amefanya tu nicheke. Naona alikuwa amempost baba Tuseme kama 3 hours ago. Saizi nimeona tena amepost Babu Owino. Alimpost baba akisema the way he is heartbroken. Saizi nimemuona amepost Babu Owino. So at least anataka kuonyeshana hata kama baba ameenda, saizi kuna mtu mwenye wameweka macho kwake. Na huyo ni nani? Ni Babu Owino. Okay? So ni huzuni, it's very sad. Venye watu wamekuwa wakimpost, venye watu wamemuua. Yani mnaweza ua mtu aje? Mnaua mtu the whole month mkisema baba amekufa, amekufa, amekufa. Ama guys, maybe mnafikiria maybe alikuwa amekufa, alikuwa kwa machini. Unajua anaweza kuwa alikuwa amekufa tayari, alikuwa kwa machini. Watu wamesema rest in peace, rest in peace the whole month. Yai, mi hata nimeona tu, sikuwa naamini. Nimeona na this guy mwenye anaitwa the news guy. So venye nimeona kutoka kwake akasema hena kuna nini, kuna gazeti moja ya Mombasa imepost kuwa Raila amekufa. So alikuwa anasoma kwa ile gazeti alafu anapeana the information. So sikuamini. But let me scroll tu hivi kidogo. Ai, naona tu rest in peace baba, rest in peace. Nikasema, ai, nikaona presenter anaitwa presenter Kai, nikaona amepost, nikasema ai, huyu haezi post kitu yenye hajui. Ai, tena nikatoka hapo nikaenda nikamuona this guy mwenye anaitwa Mwangi Muthiora. Ai, nikasema hapana, this maybe might be true. Ndio huyo mimi sasa nikakimbia Citizen, nikaenda nika search. Oh my goodness. Namuona hapo Ruru ndio anapeana breaking news. I was like, yo, baba ameenda hivyo. Yaani hatutawahi sikia kitendawili. Eh? Kitendawili. Yaani story yake imefika mwisho. And guys, hapa ndio sasa unakumbukanga like hata ukue hai, play your part. Siku yako ikifika, hakuna kitu utafanya ati like isimame. Utazikwa na mambo itaendelea. Sasa baba ameplay part yake. He have been very very active. Yani kama kuna mtu navulia kofia ni yeye. Cause ule ako very strong na very focused. Eh? Ako very strong, very focused. Mi kupiga hiyo kelele yote hiyo miaka yote na mimi hakuna ushindani yenye naona singeweza. So ako very focused, very strong na ameplay part yake. Anafaa heshima yake. Sasa hatuna mengi ya kusema, kitu yenye tunaweza sema tu may he rest in peace. Tunamuombea Mama Ida, Mungu amkumbuke, ampatie nguvu, amani, watoto wake. I know this is a very very sad moment for the family. Very very sad one for the family. Si rahisi. Achani niwaambie, hata ukipoteza shosho yenu, ati ufikirie baba alikuwa mzee, my friend, hakuna kitu mbaya kama kifo ya loved one. Hapo hakunanga ati kusema ati oh, alikuwa mzee, alikuwa nini. Saizi baba ameenda kwa familia yake, yani wanajua, hey, wanajua a hero have gone. Huh? But may he rest in peace. Guys, mi nawapenda. See you in the next video. Bye bye and much love. Mwah.